Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mapigano yakiwa yameanza tena huko Kivu Kusini. Licha ya azimio la kusitisha mapigano, mapigano yameanza tena katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa Kivu, licha ya kusitishwa kwa mapigano na kundi la waasi la M23. Na ripoti zinasema mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya Kongo yameongezeka mapema leo huko Nyabibwe, eneo la Kalehe. Licha ya kutangaza kusitisha mapigano siku ya Jumatatu na kusitisha mapigano kwa upande mmoja, waasi hao bado walikuwa na safari ya kuendelea Bukavu na kuteka vijiji vya hapo katikati. Hivyo bado vita vinaendelea na mapambano yanazidi kuendelea. Wakati mapambano yakizidi kuendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko Goma ambapo mamlaka ya Kongo imesema zaidi ya watu 2,000 wameuawa tangu mji huo kukamatwa na wakazi wakiendelea kuzika miili. Lakini pia huduma za kijamii au huduma za kibinadamu ambazo waasi wa M23 walisema wanasitisha mapigano ili kuruhusu huduma za kijamii kuingia zimeanza kurejea kidogo kidogo. Lakini pia wito wa Umoja wa Mataifa wa kufungua tena uwanja wa ndege wa Goma, mstari wa maisha, huku mzozo ukizidi kuongezeka, umetolewa. Afisa wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametoa wito kwa uwanja wa ndege wa Goma kufunguliwa tena kwa haraka, akionya kuendelea kufungwa kwake kunalemaza shughuli za kutoa msaada katika mji wa Goma. "Uwanja wa ndege wa Goma ni njia ya maisha," Bruno Lemarquis alisema. Bila hiyo, uhamishaji wa waliojeruhiwa vibaya, utoaji wa vifaa vya matibabu na upokeaji wa uimarishaji wa kibinadamu unalemazwa. Kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda liliteka uwanja wa ndege wiki iliyopita wakati wapiganaji wake wakipitia Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Mamia ya watu wameripotiwa kuuawa katika mapigano hayo huku makumi ya maelfu ya wengine wakilazimika kuyahama makazi yao. Waasi wamechukua udhibiti wa maeneo makubwa ya Goma na kuweka vizuizi na kuzuia vikali upatikanaji wa misaada ya kibinadamu, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA. Hii imetatiza utoaji wa chakula, maji na msaada wa matibabu kwa hadi watu milioni 2. Wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu pia wanakabiliwa na vikwazo vya upatikanaji wa kambi za uhamisho za kuzuia utoaji huduma muhimu, ikiwa ni pamoja na huduma ya dharura ya uzazi. Bwana Lemarquis alihimiza pande zote kubeba majukumu yao na kuwezesha kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege mara moja. Kila saa inayopotea huweka maisha zaidi hatarini. Hii ni dharura kabisa. Wale wote wanaohusika lazima wachukue hatua bila kuchelewa kuwezesha safari za ndege za kibinadamu kuanza tena kazi na kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vya msaada, alisisitiza. Kuishi kwa maelfu ya watu kunategemea uwanja wa ndege huo. Wakati huo huo, UN Women, wakala mkuu wa shirika la ulinzi wa wanawake na wasichana, alionya kwamba ripoti za unyanyasaji wa kijinsia na unyonyaji zimekuwa kawaida ya kusikitisha. Wakati mapigano yanapotokea katika nchi ambayo imestahimili ukosefu wa utulivu kwa muda mrefu, wanawake na wasichana wanabeba mzigo mkubwa wa matokeo ya moja kwa moja na yasiyo ya moja kwa moja, huku haki zao, usalama na utu wao zikizidi kutishwa. Sofia Calltorp wa shirika hilo, mkuu wa kitengo cha kibinadamu, alitoa maelezo kwa waandishi wa habari huko Geneva. Mashirika ya wanawake wa eneo hilo yameripoti kuenea kwa unyanyasaji wa kijinsia, kulazimishwa kuhama makazi yao na mapungufu makubwa katika huduma za kimsingi za kijamii na ulinzi. Huku hali ikizidi kuwa mbaya, UN Women ilitoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka na watendaji wa serikali na wasio wa kiserikali nchini DRC pamoja na jumuiya pana ya kimataifa ili kukabiliana na unyanyasaji wa kingono na kijinsia na kukomesha kutoadhibiwa kwa wahalifu. Huko Goma, maeneo ya watu waliokimbia makazi yao karibu na jiji hilo yametelekezwa na kuharibiwa, huku maji, usafi wa mazingira na vituo vya afya vimeharibiwa vibaya, kulingana na ofisi ya mratibu wa misaada ya Umoja wa Mataifa OCHA.
Jiji pia limeshuhudia kuongezeka kwa uhalifu ikiwa ni pamoja na utekaji nyara wa magari na uporaji wa maghala ya kibinadamu ya mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika washirika. Ingawa biashara zingine zimeanza kufanya kazi tena, shule bado zimefungwa, huduma za mtandao ziko chini na hospitali zimezidiwa. Shirika la Afya Duniani la Umoja wa Mataifa WHO limeonya juu ya uwezekano wa mlipuko wa magonjwa ikiwa ni pamoja na mpox, kipindupindu pamoja na surua. Katika eneo la Kalehe, Kivu Kusini, mapigano tangu Januari 25 kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 yamesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Takribani watu zaidi ya 6,900 wamekimbilia Bukavu, wengine wakitafuta hifadhi katika jamii zinazowapokea. Hali bado ni mbaya, huku mlipuko wa kipindupindu ukizidi kuwa mbaya kutokana na kuzorota kwa huduma za afya. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha. Kuongezeka katika mgogoro huo, kusimamishwa kwa siku 90 kwa ufadhili wa kibinadamu wa Marekani kunaathiri pakubwa usalama wa chakula, usafi wa mazingira na jitihada za misaada katika Kivu Kaskazini na Kusini, washirika wa kibinadamu walionya. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi. Endelea kwa karibu nasi kwa habari mbalimbali ili uweze kuhabarika na kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na habari mbalimbali na kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.